Wewe Rukaya Kipini, come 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 close to me. Hurry up. Unanikimbia. We. Sio hapo, sogea hapa. Rukaya Kipini huyo. Vipi, mbona unaniona unaongeza spidi haraka haraka, unanikimbia, unaniogopa, umeinamisha macho chini, umeniona mimi kuwa ni Israeli au?
Hapana kiongozi, ni vile tu nimetumwa hapo, afu kuna mambo nifanye haraka haraka nyumbani.
Haraka haraka ina maana hujui kuwa haraka haraka haina baraka eh? Na wahenga wanasema pole pole ndio mwendo. Ina maana wewe Rukaya Kipini unayapuuza maneno ya wahenga, si ndio?
Heshima yako kiongozi.
Sasa nisikilize mwenzako, nimelimisi penzi nataka tukarudie tena.
Mimi bwana Narabuku, hapana bwana. Mimi sitaki tena.
Utaki? Utaki vipi? Wakati wewe ndo ulikuwa unanilazimisha mimi, unasema nikionja nitanogewa, nitataka tena. Sasa inakuwaje wewe uanze kulalamika? Yani uwe kama yule anaimba ulitaka chai chai, kwa nini unalalamika unaungua? Kuwa msikivu mwerevu, ukiwa na Narabuku utajutia. Sasa unataka uende wapi mtoto mzuri, wakati uko na bei hapa, unataka uondoke naye?
Mimi vile niliongea tu, haki ya Mungu mimi hata sitaki tena, sitaki tena kabisa, sitaki.
Sasa hako kamdomo kamekuponza, ulisema unanitaka na mimi nataka tena, penzi lako nimenogewa nalo. Haya, tuondoke.
Narabuku mimi bana, mimi sitaki bana, mimi sitaki tena, mimi sitaki tena.
Utaki, utachagua wewe utembee winja winja kwa bakola au nikupige taxi driver hapa tuondoke.
Mie hamna kitu nachochagua hapo. Mimi nataka kwenda nyumbani.
Kwani bei wanaomba, bei wanaamrisha. Akitaka lake lazima litimie, kwa sababu we mwenyewe ulijamba vitani ukawastua maadui. Muda wote wanapata wage wage, wanapanda wanakuwaza wewe kwenye kichwa hiki. Haya, tuondoke.
Mimi naenda nyumbani.
Genge letu kusutana na umbe ili genge ni bolo ushiriki na kurogana wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya kila siku tu yale yale uonda nyegenge kusutana na umbe hili genge ni bolo ushiriki na kurogana wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya kila siku tu yale yale.
We kicheko, we kicheko, unalana.
Si nani wewe unakuja na nisisimuo mwenzio? Hey! Kumbe bei.
Mimi huyo.
Karibu sana. Ila maajabu umetembea gesti yangu leo, maajabu sana. Karibu.
Nimekuja ofisini kwako Kicheko, kwanza nikuulize jambo la msingi. Mashuka na vitanda umerekebisha au michawako?
Ah, wewe. Na nikakwambia gesti yangu na chawa. Gesti yangu haina chawa. Mashuka nimefua yako safi kabisa. Yapo tayari kwa matumizi.
Hapa na kinywaji changu na mirinda yangu nyeusi. Nataka kuja kuinywa. Chumba napata VIP?
Ah, bei kwa mtu kama wewe mzito, chumba kipo tena iki hapa cha kushoto hapa. Kipo kiko fresh VIP.
Kina AC.
Ah, wewe, AC ipo ya kutosha. Hivi TANESCO alivyojichanganya siku mbili hizi umeme, nikauliza
TANESCO walijichanganya wakatoa maumeme bwa, yani kaumeme kajelo dwi, kaumeme kabuku bwa. TANESCO mitano tena, hawana habaya.
Yani mitano tena kweli kaka.
Sasa mazingira yako sawa?
Ah, bei hapo usalama upo 24 hours. Yani hapo usiwe na mashaka. Hivi kwa mwezi kunaweza kuwa na wezi wengine? Haiwezekani, never forever ever. Hey.
Haya, sasa nataka nikuagize. Nenda pale kwa Baraka pale yule muha, chukua shilingi 2000, mwambie bei kasema je nichukue hapo. Kanichukulie maji ya moto lita 1.5, nataka napokuwa nashusha vitu naweka maji. So unajua maji ni afya.
Ah, basi sawa, hilo limeisha. Ila sasa bei, usikae hapa, unajua we ni mtu mzito, alafu hapa kuna macho ya watu mengi. Kwa hiyo we choma ndani, mimi nakuletea mzigo wako ndani.
Wanoko kibao. Masususu unachoma ndani, nenda kunywa kinywaji changu mia.
Choma tajiri.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafanya genge letu, kila siku tu yale yale.
Eh? Niambie.
Kwa nini watu wengi wanasema babangu alichukuliwa kwa njia ya kichawi?
Ah. Zidole. Naona leo umeamua kuja kuniuliza sasa. Baada ya kukufuata mimi leo umeamua kuja kutaka ukweli ujue. Sasa nikwambie tu ukweli Mzidole. Nani asiyejua kuwa baba yako alikuwa ni mgombea? Sawa. Na kipindi cha kugombea vitu mambo yanakuwa mengi, mvutano mvutano nini. Mimi nahisi tu baba yako kutakuwa kuna tukio limemkuta. Yaani nahisi tu kahisia kangu moyoni. Huenda labda wamemficha au labda kuna sehemu wamemfunika, eh? Huwezi jua.
Unahisi atakuwa ni nani ambaye anahusika nyuma hili?
Baba Mzidole, usinigombanishe na watu. Mimi na kamoyo gani mimi au macho gani ya kuona vita? Macho yenyewe ya nyama haya na damu. Hiyo vita kubwa baba, siwezi kuiona. Ila huenda lakini huenda labda mgombea mwenzie, lakini sina maana hiyo. Huenda.
Ni sawa basi, kama utakuwa na jambo lolote lile utakalolijua dhidi ya babangu, usisite kunitaarifu, na kama utahofia kuhusu usalama wako, basi ondoa shaka kuhusu hilo. Mimi nipo. Naitwa Mzidole uhawa Zidole Zela miuno mgando unusogojo mix bayasi. Wengi wanapenda kuniita mkono wa buza. Kisasi kwangu ni haki na washagali akateleza.
Sasa vita ni vita mura, kimeumana. Mungu nipe macho nione vita. Sasa kule itakuwaje tena Mr. Narabuku? Kama naiona movie Mungu huyo wakubwa.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye, hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa.
Bei
Mimi huyo
usione nimechelewa. Sasa hivi maji kupatikana ni adimu. Huwezi amini. Haya maji nimenunua 5,000 na ile 2,000 yako ulionipa nikaongezea mimi 3,000 yangu nikanunua maji.
5,000. Si ndio mambo ya nyanya shilingi 2,000. Ina maana mambo bado hayajakaa sawa.
Bado inaendelea. Hali ni mbaya sana bei.
Na mbona hapo nusu?
Bei kuhusu maji kwa nusu sijali. Unajua hapa mtaani wewe kuna watu hawakupendi. Kwa hiyo nikaona hebu niyaonje kwanza, niyajue yako salama au hajaweka sumu. Ila nimekuja kuona yako salama bei.
Sawa wangu huyo. We kicheko unalana.
Shika bei.
Na ya bonda. Na ya bonda kama nilivyobonda kinywaji changu huko ndani kipo kinatweta kinajiandaa kinataka kutoka.
Na bei unavyoonekana hapo na kitambi chako umepiga 1.5 tu wewe.
1 3
3 1 2 3
Mara tatu.
Ah, wewe. Kwa hiyo inakuwa 9. Ah, bei wewe una hatari.
Mimi huyo. Mimi ni kisu cha bucha kinazeeka na makali yake.
Nataka kumtoa kinywaji changu, mirinda yangu nyeusi,
Ah, hiyo mpya bei, na nasubiri nione hiyo milinda nyeusi ikoje, maana sijawahi kumuona.
kodi hiyo, lakini nijue mazingira yamekaaje hapa.
Ah, wewe katika guest yangu usalama upo 24 hours. Kwa hiyo wewe mtoe, usijali bei.
Peace na Narabuku Bey, come out now. Toto ni imeli, toto ni imeli. Kicheko, umeliona toto hilo? Toto zuri, toto lina misiri kama toto la kitanga tanga kutoka Maza Bay. Umeliona toto nido, toto limepanda hewani, toto linavutia, toto lila ili pia nakutambulisha ni jimbo langu Peace na Narabuku Bey.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa.
Ah, bei mimi sijaona chochote, naona ukungu tu.
Unasemaje wewe? Wewe vipi bwana?
Ah, alafu bei, mimi nimekwambia mimi naumwa. Habari za kunipiga piga mbele za mtoto wa kike, izao, izao.
Bampeni, hem njoo mara moja.
Oh, huyu hivyo anachukuliaje? Anachukuliaje? Na huko mimi ananionaje? Ananiletea hapa hapa.
Kicheko, sasa nisikilize. Hiki ambacho kimetokea hapa, ambacho kimeonekana kwa macho na kusikika kwa masikio, hakitakiwi kusikika wala kujulikana kwa mtu yoyote yule. Umenielewa chawa wangu?
Ah, bwana, kwani bei mbona unaniambia sana au kuongea vitu vitu au mimi sijui bwana. Ah.
Unasemaje wewe?
Bwana, nishakwambia hatosikia mtu yoyote bwana. Ah, bwana, ah.
Safi. Haitakiwi kusikika sehemu nyingine, na hapa kuna jukumu jingine nataka nikupatie.
Jambo gani tena hilo jamani? Ah, mimi nishachoka bwana. Ah, yani demu ile.
Huyu Peace wa Narabuku Bey anatakiwa umsindikize hadi kwao.
Sasa bei, unajua unatafuta chokochoko tu, watu tuongee tuonekane wabaya. Sasa wewe huoni mimi niko na guest hapa. Nikiondoka nani atalinda guest? Alafu huwezi amini ndani kuna milioni 999. Sasa nikiondoka ikiibiwa je inakuwaje?
Wekenge. Yaani CDF anaongea, anatoa amri, we kapteni unataka kupinga. Unanipinga kapteni, unanipinga kapteni. Utamsindikiza umsindikizi?
Nitaenda.
Sema nitaenda bei.
Naende bei.
Afike salama. Tumeelewana? Mampenzi, Kicheko atakupeleka, atakusindikiza, na changamoto yoyote kukutana nayo wewe simu ziite, hakikisha simu zinaita. Sawa mama, mamtu mampenzi? Basi niake niondoke mimi.
Gani baya?
Kicheko, hilo linaitwa busu mgandisho. Yaani mimi huyo.
Wewe twende.
Nyoko nyoko nyoko.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye. Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msela. Ushirikina umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala mbona utafunga biashara.
Wenyewe wenye nyumba. Odi.
Nani?
King hapa Kicheko.
Karibu.
Asante shemeji la dunia, shemeji mwenyewe, shemeji mtoto mashallah, mtoto Hamsa Hamsa.
Vipi, bwana mkubwa yupo? Maana sio nalupoka, alafu yule baba kiparangoto midevu sio na ushirikiano yupo?
Hayupo, una shida gani?
Ah, sasa hapa niko comfortable kuongea kila kitu. We mzuri unajua, we mzuri unajua. Ji, aha, Kidia unalonoa. Ah, Kidia, mbona siku hizi sikuoni kuja gesti kwangu kula vile vichwa vyako? Maana wewe ndo mteja wangu unaoongoza kulipa maokoto mengi, na kile chumba chako nimekuwekea kama kilivyo, na ile shuka yako nyeupe unaipenda.
We Kicheko. Hivi unajisikia kwa unavyoongea? Yaani umetoka huko kote umekuja kuniambia mambo ya kipuuzi kwenye nyumba yangu, si ndio?
Ah, unajua Kidia, mimi najua kila kitu. Kwa hiyo ili nifunge mdomo wangu na mimi nataka nichape, tuunganishe rangi ili tupate mtoto Mfaransa.
Wewe Kicheko unanitaka mimi? Hebu kwa usishangaze ulimwengu. Yaani wewe utoke na mimi? Hivi umejiona kwanza wewe?
Kuba babake, unajifanya unakaza, unanikazia handsome boy wa kitaa. Hey, sasa kama unanikazia na kuja kumwambia Narabuku kila kitu unachokifanya. Ehe, ubaya ubaya, ngingingi.
Eti nitamwambia kila kitu mume wako. Kwanza mimi huo Narabuku ndo namuogopa. Yaani kwa taarifa yako kiufupi, huo Narabuku nimemweka hapa. Yaani afurukuti, afanyi chochote, yaani chochote kitu cha kumwambia hata kusikiliza. Kwa hiyo wewe kama unanitaka mimi upotea njia. Kwanza mimi sitokagi na watu weusi.
Mbaya hiyo, mbaya hiyo. Tena hii mbaya sana. Sasa kama hujui, acha nikujuze. Narabuku mimi ananisikiliza. Mimi ndo Kicheko, mzee wa free delivery. Yaani umbea bila malipo, na ninapenda umbea kuliko kula. Sasa nitamwambia na ataniamini na atajua kila kitu.
Aya, uliniona wapi? Wewe mbea sana wewe. Sikutaki. Mimi sitoki na watu wafupi. Kwanza mtu mwenyewe yaani wewe Yaani ulivyokuwa mfupi. Zakayo mimi nitoke na wewe. Sawa.
Ha! Ha! We mama una dhambi. Mimi Zakayo. Mimi Zakayo. Imenikwaza, umeniumiza. Sasa wewe naona unataka kuniingia mongoni. Namwambia mume wako unatembea na Tila, unatembea na Tashi. Na sio Tashi tu, hadi meneja Mzee Ali ulitembea naye na ninamwambia. Yani wewe unaninyanyapaa mimi? Unaninyanyapaa? Basi nipe kidogo.
Nipe kidogo. Unalilia yako. Nya. Toka nyumbani kwangu.
Afu niko hata sikutaki, nilikuwa nakutania tu. Mbaya hiyo, mbaya hiyo.
Toka.
Oye.
Kwenda huko yo.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushirike na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafanya genge letu, ila siku tu yale yale genge letu, uunda nyegenye.
Mke wangu huyo, mkwe wa mtoto Mama Zuhura. Mke wangu wewe, toto zuri, chori chori, chopeke chopeke, asna siko. Toto toka Maza Bay. Mke wangu wewe. Nimekuja kula chakula cha mchana. Sasa mke wangu, nitakula ndio nile au nile ndio nitakula?
Nitakula ndo nile au ndo nitakula? Yaani hapa nakwambia hivi, haliwi mpishi wala kilichopikwa.
Mke wangu, haujapika shida nini? Gesi imeisha?
Hivyo unanichukuliaje wewe?
Na kuchukuliaje? Kivipi yani?
Unajizima data au sio? Yaani kumtuma Kicheko aje kunitongoza mimi?
Unasemaje wewe? Kicheko kaja kukutongoza wewe?
Ndiyo.
Una uhakika ambacho unakizungumza wewe?
Kwa hiyo mimi ni chizi tu nikurupuke nimsingizie. Kaja Kicheko hapo kunitongoza, tena ananitongoza kwa sauti, majirani wote wanasikia. Haikutosha, ananisukumizia ndani. Mimi akanifanyia nini?
Alikuwa anataka kukusukumizia ndani, anataka kwenda kula vitu vyangu, anataka kakuweke kuba babake Kicheko hapa kayatimba.
Yaani mme wangu na kubwa kuliko. Kasema hivi, wewe Narabuku mimi simuogopi. Kwanza mtu mwenyewe mweusi. Eti wewe njoo uzae na mimi mtoto Mfaransa. Hivi anakuchukuliaje? Yaani kakunanga hapa, kakutimba timba. Hey, yani mimi nimeumia.
Yaani mke wangu, hilo niachie mimi. Wewe pika, mimi naenda kumalizana naye. Haiwezekani anichezee mimi mtoto wa Mama Zuhura. Tumeelewana? Narabuku Kicheko ni mtoto kautaka na naenda kumpatia chizi huyo.
Mme wangu kampige. Kicheko kayatimba. Yaani ubaba atakuja kumfanya huko. Atajuta. Nishushie maji kwanza mie.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, kila siku tu yale yale, uonda nyegenge